Tena unakumbushwa.
Si Vision 2030 the nini the
Vision 2030. Now, the Vision 2030, Mr. Speaker, ilikuwa iliandikwa 2008 wakati Kibaki alipokuwa rais wa Kenya. Watu wasikuja hapa na propaganda kuja kutuambia kwamba ati Kenya Kwanza lazima wakuwe na one agenda to run. Mr. Speaker, we are here to ensure that we transform the Republic of Kenya. And we are working on it to ensure that we reform and we transform the Republic of Kenya through you youth ambao mmekaa hapa. Mr. Speaker, agenda ambayo ilikuwa iliandikwa under Vision 2030, it was a blueprint. Iko kwa blueprint ambayo imeandikwa ambayo ina run for 30 years, Mr. Speaker. The Vision 2030 ilikuwa inaendelezwa na any government that takes over from the previous government ambayo imekuwepo. Kibaki alifanya wakati wake akaachia Uhuru. Uhuru akamaliza and William Samoei Ruto anaendeleza. So huwezi kuja kutuambia kwamba ati wewe unataka Ruto akuwe na agenda moja ambayo wewe unataka aendeleze, Mr. Speaker. All Vision 20 ambayo tumebakia miaka 5 yafaa tukuwe tumemalizana na Vision 2030 ambayo ilikuwa imekamilika. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba Wakenya kwamba William Samoei Ruto anahakikisha kwamba Vision 2030 is visualized and is accomplished, and that is our main agenda in this republic, Mr. Speaker. Kwa hivyo sisi tunasema hivi kwamba William Samoei Ruto anapomaliza muhula wake wa kwanza, tunaomba umpatie muhula wako wa pili amalize kazi ambayo ameanzisha. Wale watu wengine ambao kuna propaganda, wale ambao hawana vision, wale ambao wengine wamejificha huko Amerika kwamba ati wanaongea pale lugha moja ambao si lugha ya kitaifa, wanasema kwamba wanataka kukomboa Kenya. We want to tell them wao hawana vision yote na nchi yetu ya Kenya. The only person who has a vision ya Republic of Kenya ni William Samoei Ruto. Yeye ndiye ako na agenda ya kuendeleza nchi hii na kupeleka mbele, Mr. Speaker. Wale wengine ambao wanakuambia ati one term, wale ambao wanakuambia kwamba ati William Samoei Ruto hawezi toboa, Mr.
Wewe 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 wewe.
Hii sio bunge yenu.
Speaker, we want to tell them kwamba wakae chini na kuwe na vision ambao watakuja kuambia watu wa Kenya, Mr. Speaker. Kuna kitu inaitwa Nyota. Tunaambia vijana ambao wanataka kuandamana hapa Kenya, wale vijana ambao wanaambiwa kwamba watapata uongozi ama kukula mkate kwa mkono kwa mlango wa nyuma.
Mwalimu tulia.
We want to tell them kuna Nyota, muende mfanye kazi ili mjiendeleze kimaisha, Mr.
Kuna swali, kuna swali. Order, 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 order. Kuna swali mwalimu tulia.
Speaker. Nani huyu?
Mr. Speaker, nina swali. Kuna swali pale kwa expressway. Nilikuwa nataka kuuliza hiyo masaa lakini sikupata nafasi. From the point of information umesema it was constructed under the PPP agreement. Yes. That is private
Public partnership.
public partnership, si ndio?
Yes.
So by then the private public partnership, we understand that the public was the Uhuru government. Then the private partners were the Chinese whatever, the CR whatever. Si ndio?
Yes.
So where does Mama Ngina come in?
Yes.
Thank you.
Was she the public or what?
Yes.
But
Allow me to answer
Anaingia na wapi?
the question is, is it Mama Ngina among the Kenyatta family?
Yeah, Mama Ngina is the wife of Kenyatta President.
Ako among?
Yes, she's a
Yes, sasa that's the point.
the mother to
Wamesema kama ako among the family, si Kenyatta family inakula. Na yeye ako among the Kenyatta family.
Was it the agreement between the Kenyatta family and the Chinese constructors or the public and the Chinese?
Let me answer him. Very simple question.
Oh, yeah.
Very simple. Nataka nimjibu hii swali haraka haraka haraka. Huyu mjamaa a member,
Member.
Jamaa.
sorry, member. Hii kampuni ya China imetumiwa na mtu kutoka Kenya. Let us be honest. Imetumiwa na mtu kutoka Kenya ambaye alikuwa ni Kenyatta family. Mama Ngina Kenyatta hangekuja ajitokeze kama Kenya, kama Mama Ngina. Alitumia kampuni kutoka nje. Yeye amejiingiza pale ndani. So this money inalipwa in the name kwamba inalipwa kwa kampuni ni China, but inalipwa through who? The family, the Kenyatta family. That's what you need to understand. We have no problem with that, Mr. Speaker. So wacha wakule. So nikimalizia, Mr. Speaker.
Maliza haraka.
Okay, nikimalizia, Mr. Speaker. We want to tell the people of Kenya and especially the young people ambao wako hapa Kenya, ambao wanadanganywa na wale watu ambao hawana agenda yoyote ya nchi yetu ya Kenya. We want to tell them kwamba William Samoei Ruto ako na agenda na vijana wa hapa Kenya. And one of them, Mr.
Order, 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 order.
Speaker, ni through Nyota.
Order, order.
Mr. Speaker, the second one is through housing project, Mr. Speaker. The third one, Mr. Speaker, is to ensure that each and every child in this country go to school and learn, Mr. Speaker. Msikuje kupatiwa propaganda kwamba ati serikali ya Kenya imetoa Masomo ya bure katika nchi yetu ya Kenya. Those are the propaganda ambayo inaendelezwa na watu wetu wa upinzani, Mr. Speaker. And I want to tell them, hawana nafasi katika nchi yetu ya Kenya. Ule mtu ambaye anataka kugawanya nchi yetu ya Kenya, we want to tell them, William Samoei Ruto ni miaka 10 bila break. Nyinyi wetu mjipange na mtukutanie mbele, Mr. Speaker.